Uzuri wake huwa hahitaji vitu vingi. Mzazi unaweza kumpelekea kilo 2 za sukari akwambia, mwanangu ubarikiwe na Mungu. Mwanangu Mungu akubariki, mwanangu Mungu akutunze. Ukabarikiwa sana kuliko hata sehemu zingine zote ambazo unaweza kutoa. Sijakukataza sehemu zote, sijasema kwamba nakukataza sehemu zingine kutoa, lakini ninachokwambia kwamba kumbuka kwenu ulikotoka. Kumbuka wazazi wako waliokuweka tumboni miezi 9 wakakubeba miaka 3.5. Leo unawacha vile. Leo uko na maisha yako tu, uko na mke wako, hukumbuki wazazi nyumbani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kumbuka wazazi nyumbani, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uliyopewa na Bwana. Kifungu kingine cha pili kinasemaje? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 15, sura ya 15 mstari wa 4 inasema hivi: kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Anasema kwamba mtukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Biblia imeshatoa laana ya kwamba wewe kama unafika umheshimu tu mzazi wako, umefika kiwango cha kumtukana mzazi wako, wewe ujue roho ya mauti na kutafuta. Laana ya kifo.